Naitwa Lunogelo, ni mchumi wa kilimo hasa. Ni kipaumbele cha safari hii mwaka huu wa fedha itakuwa kwenye maeneo makuu matatu. Kwanza ni ujenzi, uchukuzi na mawasiliano kiujumla, ambayo ndio inakuwa kama trilioni inafika kama trilioni 5 hivi. Alafu kifuatiwa na elimu, inakuja maji na alafu afya. Na kimsingi kwenye masuala ya uwekezaji kwenye viwanda, ambapo wengi labda wangependa kuelewa ni kwamba kwenye miundombinu ndio hasa ndio uwekezaji kwenye kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba masuala ya kuboresha reli ya kati kuwa wanaita standard gauge, ndio kipaumbele cha kwanza. Ya pili ni kuhakikisha kwamba mgodi ule wa Mchuchuma Liganga kwa ajili ya chuma na mkaa mawe, na wenyewe kuna tunawekeza miundombinu ili uwekezaji kule chuma kianze kuzalishwa. Lakini vile vile kuna kuboresha usafiri wa anga. Inapokuja kwenye elimu ni hasa hasa bajeti kubwa inaenda kwenye kulipia elimu bure kwa ajili ya shule za msingi, lakini vile vile na kupanua ubora wa elimu ya vyuo vikuu. Kwenye maji kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinakuwa na maji, na ni mojawapo ya kipaumbele kwenye swala la maji. Afya kama kawaida, kuhakikisha kwamba kunakuwa na zahanati na vituo vya afya katika ngazi ya kata. Na nani ndio hicho kwa msimu huu.
Rais Magufuli alikuwa na mpango wa kwamba bajeti wa mwaka huu utajitegemea zaidi kuliko bajeti zingine. Je, amefanikiwa kwa hilo?
Nadhani kwa maana ya kuna vitu viwili labda katika ina sura mbili. Kwa maana ya kuhakikisha kwamba tunaongeza makusanyo ya kodi, hiyo imefanikiwa, lakini kwa vile makusanyo ya kodi yanaongezeka kutoka trilioni 9 mpaka kufikia trilioni 14 kwa maana ya malengo ya mwaka huu. Lakini kwa vile bajeti yenyewe inafika trilioni 29, kwa hiyo utakuta kwamba asilimia kama robo ya bajeti itatokana na mikopo na mikopo ya ndani na mikopo ya nje. Lakini hela za kwa maana uwiano wa hela za wafadhili, ambapo wengi ndio wanaongelea kuhusu wafadhili, yenyewe imepungua toka asilimia 25 sasa itakuwa asilimia 12. Lakini kwa maana ya wingi wa hizo hela bado ni nyingi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo zinaongezeka, lakini kwa vile tumefanikiwa kuongeza na ulipaji kodi na makusanyo ya kodi ndani, kwa hiyo utaona ile ukifanya mahesabu kwa maana ya asilimia unaona kama imepungua, lakini haimaanishi kwamba imepungua kwa maana ya kiwango cha fedha.